Ufahamu wako. Kutembea na Mungu, picha gani inakuja kwenye ufahamu wako? Unaweza ukaandika faida za kutembea na Mungu au ukaandika tu kutembea na Mungu, ni vile wewe mwenyewe unatakiwa kuandika. Sasa uwe makini kunisikiliza, alafu utaandika sio ninachokisema, utaandika kile unachokielewa baada ya mimi kusema. Narudia tena, usiandike ninachokisema, hautaweza. Kwa sababu mimi naongea, wewe unaandika. Ila ukinisikiliza utaelewa na unaandika kile utakachoelewa kutoka kwenye kile nilichokisema. Amen. Amen. Okay. Mtu yoyote ambaye amekuwa akajitambua, anayefahamu jema na baya, huyo ni mtu ambaye ana maamuzi binafsi juu ya maisha yake mwenyewe. Sasa haya masomo hayachani sana kwenye somo la maarifa na somo ambalo tunaendelea nalo sasa hivi, kwa sababu yote yanahusisha akili na yote yanahusisha uwezo wako wa ufahamu. Sasa mimi natekeleza tu wajibu wangu kukufundisha ili nawe mikono isije nikadaiwa. Sasa mtu yoyote ambaye amekuwa na amefikia umri wa kujitegemea ana uwezo wa kuamua aina ya maisha yake anavyotaka yawe. Kwa hiyo akitaka awe na maisha ya kawaida, basi atafanya kawaida, na akitaka awe na maisha makubwa basi atafanya kwa ukubwa. Kwa hiyo aina ya maisha ya kwako wewe, ya kimwili au ya kiroho, hayamtegemei mchungaji wako, hayamtegemei ndugu yako, hayamtegemei kasisi au hayamtegemei shemasi. Maisha yako ya kiroho na ya kimwili yanakutegemea wewe mwenyewe. Kuna sehemu kidogo tu ambazo utaongezewa maarifa, lakini kwa asilimia kubwa wewe mwenyewe ndiye mhusika wa maisha yako. Amen. Amen. Sasa kutembea na Mungu, inawezekana umesikia kwa habari ya kutembea na Mungu ukajiuliza, kutembea na Mungu nini maana yake? Pengine natembea hivi afu na yeye anakuwa na mimi, au pengine natembeaje naye? Kwa hiyo umekuwa na maswali mbalimbali baada ya kusikia neno kutembea na Mungu. Lakini nataka nikwambie kwamba kutembea na Mungu, kama unaandika utaandika baada ya kunielewa. Kutembea na Mungu ni kushirikiana na Mungu kwenye kila eneo linalohusu maisha yako. Kutembea na Mungu ni kushirikiana na Mungu kwenye kila eneo linalohusu maisha yako. Kutembea na Mungu, kama unaandika andika. Kutembea na Mungu ni kushirikiana na Mungu kwenye kila eneo la maisha ya kwako. Kutembea na Mungu ni kushirikiana na Mungu kwenye kila eneo la maisha yako. Na kutembea na Mungu ni maamuzi ya mtu binafsi. Hakuna mtu ambaye anaweza kukulazimisha ukatembea na Mungu. Kama ambavyo maisha yako hakuna kuamua yawe ni wewe mwenyewe, na kutembea na Mungu unaamua wewe mwenyewe kama unataka kutembea na Mungu au unataka kutembea na Mungu kwenye baadhi ya maeneo. Kuna namna ambavyo unapaswa kuamua, aidha kutembea na Mungu kwenye kila hatua ya maisha yako, au kutembea na Mungu kwenye uchumi wako tu, kwenye maisha yako ya kawaida ukatembea mwenyewe, au ukatembea na Mungu kwenye maisha yako ya kiroho tu, kwenye mambo yako ya kimwili ukategemea akili zako mwenyewe. Ni wewe mwenyewe ndio unaamua maisha yako yawe. Aidha utembee na Mungu kwenye kila hatua, au utembee na Mungu kwenye eneo la uchumi, au utembee na Mungu kwenye eneo la elimu, au utembee na Mungu kwenye eneo la mahusiano, au utembee na Mungu kwenye eneo la ndoa tu. Sasa kama kutembea na Mungu ni kushirikiana na Mungu au ni kumpa Mungu uhuru wa kuyaingilia maisha yako, uwe na uhakika kwamba mtu anayetembea na Mungu maisha yake hayawezi kuwa sawa na mtu ambaye anatembea mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Viwango vya maisha kati ya watu wawili, anayetembea na Mungu na anayetembea yeye mwenyewe, haviwezi kulingana. Kwa sababu tunaamini kwamba kutembea na Mungu kuna ongezeko fulani kwenye maisha yako, lakini kutembea mwenyewe unategemea maarifa yako wewe mwenyewe ulionayo. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema hivi, kutembea na Mungu baada ya kuchagua utembee na Mungu kwenye familia, kwenye biashara hapana. Utembee na Mungu kwenye ndoa, kwenye maisha ya kawaida hapana. Utembee na Mungu kwenye eneo fulani, kwenye eneo fulani hapana. Kama ambavyo unaamua wewe mwenyewe wapi utembee na Mungu, basi kwenye eneo ambalo umechagua kutembea na Mungu hautafanana na yule ambaye anatembea mwenyewe. Mfano mzuri kwenye biashara. Kama umeamua kutembea na Mungu kwenye biashara, biashara yako haiwezi kuwa sawa na yule ambaye anatembea mwenyewe, haiwezekani. Amen. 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 Kama umeamua kutembea na Mungu kwenye ndoa, ndoa yako haiwezi kuwa sawa na yule ambaye anatembea mwenyewe kwenye ndoa. Na unaweza kujiuliza, okay, sasa kwenye biashara natembeaje na Mungu?
Au kwenye ndoa natembeaje na Mungu? Nitakufafanulia. Ukisema kutembea na Mungu, maana yake ni kumshirikisha Mungu, kumhusisha Mungu, kuamua kushirikiana na Mungu kwenye jambo ambalo umelichagua. Kwa kama ni ndoa, maana yake haufanyi maamuzi peke yako. Jambo lolote ambalo nataka kufanya maamuzi kuhusu ndoa, haukurupuki. Lazima kwanza umwendee Mungu, muulize, Baba, kuna jambo hili hapa kwenye ndoa. Tunataka kujenga nyumba, lakini hatufahamu nini Mungu unawaza kwa ajili yetu. Sisi kama wanandoa tumeamua kujenga nyumba, tumeamua kupiga hatua fulani, lakini hatujui jinsi ya kuweza kuanza. Hebu tunaanzaanzaje? Nenda mbele za Mungu kuomba kama wanandoa ambao mmeamua kutembea na Mungu kwenye ndoa yenu. Kwa hiyo kwa kumwomba Mungu kwenye ndoa yenu, Mungu anawapa mawazo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unapata wazo ambalo haukuwa nalo kabla ya hapo, ila tu baada ya kumwomba Mungu hilo wazo analiingiza kwako, unakuwa na ufahamu mwingine tofauti na wewe wa awali, mara tu baada ya kumshirikisha Mungu kwenye eneo hilo. Kama ni kwenye biashara, haufungui biashara yoyote, ni lazima kwanza uipeleke mbele za Mungu, umwambie Mungu, natamani kufanya biashara hii, lakini kwa akili zangu sina ufahamu wa kutosha. Kwa hiyo wewe ni Mungu ambaye una watu wengi ambao wanaweza wakanipa ufahamu. Naomba uniunganishe na watu sahihi ambao wanaweza kanishauri kuhusiana na hii biashara, na ukinishauri nitafanikiwa vizuri. Na Mungu kwa sababu ni Mungu mwaminifu, anakuunganisha na watu sahihi, wanakushauri kuhusu biashara, na unapokuwa unaianza anakupa watu kukutazama namna hii, wanakutazama namna hii unavyoenda, wanakutazama namna hii unavyoenda, hatimaye unafanikiwa. Sio kwa sababu wewe una akili sana, ila kwa sababu umeamua kutembea na Mungu kwenye hilo eneo. Amen. Amen. Wadada wengi wanaachika sana kwenye mahusiano sasa hivi, au mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, wameingia kwa sababu ya kuumizwa. Mfano mzuri, mdada alikuwa na John, John amemuumiza katika hali ya kugulia maumivu, akatokea Joseph, akaamua kwenda na kuingia kwenye mahusiano na Joseph kwa ajili ya kujipoza maumivu yaliyosababishwa na John. Hatimaye anaingia kwa mtu ambaye sio sahihi tena, anasababisha tena maumivu mengine. Na anapoachwa hakai akajihoji, hivi kwani nimeachika? Kwa nini huyu John amekuja akaniumiza? Sijakaa sawa Joseph naye kaja akaniumiza. Hajakaa sawa akatafakari, anakuja Yohana, anakuja mtu mwingine, naye anakuja tena kuingia kwenye mahusiano mengine bila kumshirikisha Mungu. Kwa hiyo matumaini ni kwamba anakuwa akiingia kwenye mahusiano kwa sababu ya maumivu yake, na Mungu kwa sababu hayupo sasa, anakuwa mtu kuumizwa mara kwa mara. Msichana mwenye busara ni yupi? Msichana mwenye busara na hekima ni yule ambaye anasema hivi, ni kweli nimeingia kwenye mahusiano na John. Inawezekana mara ya kwanza nilikosea, sifahamu mahusiano yalivyo. John ameniumiza. Sasa niendelee kubaki kwenye hali hii? Hapana, ipo siku tu nitapata mtu mwingine. Sasa lazima nitengeneze standard za maisha yangu nayoyataka, standard za mwanaume ninayemtaka, ili mwanaume akija nisimkubali tu kwa sababu niko single, nimkubali kwa sababu ya vigezo vyangu. Kigezo cha kwanza cha mwanaume anayemtaka ni lazima awe mcha Mungu. Kwa hiyo hata kama wakija 10, kama hawana sifa ya ucha Mungu, hautakuwa naye, utamwacha. Kwa kwenye eneo hilo utakuwa umeshapona, hautaumizwa. Amen. Amen. Mwanzoni ulikuwa unachukua yoyote anayekuja kwa sababu umeumia au kwa sababu lazima uwe na mtu. Lakini this time around hauingii tu kwenye mahusiano kwa sababu unataka, ila kuna vigezo, kuna standard umeziweka kwamba this time siingii kwenye mahusiano tu na John kwa sababu amekuja, ila naingia kwenye mahusiano na John kwa sababu anamekidhi vigezo ambavyo mimi navitaka. Na ukifanya hivyo hauwezi kuumia kwenye eneo hilo. Amen. Amen. Sasa msichana mwenye hekima wa pili, wa kwanza ni huyu ambaye ametembea bila Mungu, ila ametumia akili yake vizuri, ametumia maarifa vizuri. Msichana wa pili ambaye ameamua kutembea na Mungu kwenye eneo la mahusiano ni yupi? Yeye mara ya kwanza ameumizwa, hakutembea na Mungu na hakutumia akili vizuri. This time around anaingia akiwa na ufahamu wa kutosha kwamba John ameniumiza. Sasa kabla sijaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine, acha kwanza nimuombe Mungu kila tabia ambayo ni chukizo kwa mwanaume ndani yangu iondoke. Kama mimi na hasira, hasira ianze kuondoka ndani yangu. Kwa Mungu anashughulikia eneo la hasira kwanza, hasira ndani yake inaondoka. Lakini kama na kiburi kinaondoka, tabia yoyote ambayo alikuwa nayo ambayo ni chukizo kwa mwanaume inaondoka, anabaki salama. Alafu tabia anasema acha nitengeneze kigezo kingine, sitaki mwanaume ambaye atakuja kwangu akizungumzia swala la ndoa kama hana hofu ya Mungu. Hiyo ni sababu ya pili. Kwa anaiweka sababu ya pili. Ya kwanza nayo amedili naye mwenyewe kwanza. Yeye amejitengeneza kwamba hivi mwanaume yoyote anataka kutembea na mimi, anaweza akatembea na mimi na tabia hii nilionayo. Hivi kweli mwanaume akinitazama mimi tabia nilionayo kama dada, anaweza akavutiwa kuwa na binti wa namna yangu? Hivi kweli wanaume wa siku hizi anaweza kubali kuwa na dada ambaye hana pesa, dada ambaye hatafuti, hahangaiki, dada ambaye amekaa tu, dada ambaye anasubiri tu kupewa? Hivi kweli mwanaume wa karne hii anaweza kukubali kuwa na mimi wakati wote nimwambie gesi imeisha, kodi imeisha? Hivi yupo mwanaume namna hii? Ah, hayupo. Kwa hiyo kuliko nikae hapa nimsubirie wa kuja anipe kila kitu, bora nianze kuuza maandazi.
Kwa hiyo anatoka anafanya hatua ya pili ili aepukane na kuachika kwa sababu ya kumtegemea sana nani? Mwanaume. Amen. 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 Kwa sababu uwe na uhakika hakuna mwanaume ambaye anapenda kuwa na mtu ambaye ni mzigo. Huwa hatutaki tu kusema, lakini ndio ukweli. Ukiwa mwanamke ambaye anasubiria kila kitu mletee, ni mzigo. Hebu fikiria siku ukikosa wewe unakuwa na mawazo mara mbili, unajiwazia wewe mwenyewe kukosa, lakini unawaza na mwenzako ambaye pia anaenda kulala na njaa. Lakini unawaza atakapomwambia ndugu zake itakuwaje, lakini unawaza na aibu utakayoipata. Ila kama unajua mwenzangu anahangaika na mimi nahangaika, akikosa yeye atakuwa cha kwangu, na akikosa mimi nitakuwa cha kwake, hauwezi kuwa na stress. Amen. Sasa njoo kanisani, utakuwa na wadada. Baba, katika jina la Yesu, mimi sitaki kutembea na mwanaume, mimi sitaki kuolewa na mwanaume maskini, mwanaume asiyejiweza. Nimekataa maisha niliyoishi kwa wazazi wangu ya kibarua, siyataki tena. Sasa ni muda wangu wa kurelax. Nikarelax na mwanaume ambaye ana uwezo wa kunipa fedha Bwana. Nikasuke saluni nzuri katika jina la Yesu. Anaomba, akimaliza amen. Alafu anakuja mwanaume na gari, anasema asante Bwana Yesu, umejibu maombi yangu. Amen, amen. Anaingia kwenye mahusiano kwa sababu hakuwa na standard. Mwanaume anatembea naye, anamchezea, anamwacha, alafu anarudi madhabahuni. Baba, nimekosea wapi? Mbona sadaka nimetoa? Ni kwa sababu uliamua kuingia bila nani? Sauti zimepotea.
Bila kumshirikisha Mungu.
Umeamua kuingia kwenye mahusiano bila? Amen. Okay. Kwa mtu ambaye ameamua kutembea na Mungu, kuna vitu ambavyo lazima vifahamu. Kwa hiyo unayeandika unaweza kuandika mambo muhimu kuyafahamu kama umeamua kutembea na Mungu. Mambo muhimu ya kuyafahamu kama umeamua kutembea na Mungu. Mambo muhimu kuyafahamu kama umeamua kutembea na Mungu. Mtu yeyote ambaye ameamua kutembea na Mungu lazima afahamu mambo haya. Mambo muhimu kuyafahamu kama umeamua kutembea na Mungu. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu lifahamu ni hili kwamba maisha jambo muhimu ambalo unapaswa kulifahamu kwanza ni hili: maisha yako ya baadaye, maisha yako ya baadaye ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana kuliko maisha yako ya sasa. Hapo nimekurahisisha kwenye kuandika, ila kama una spidi nzuri unaweza kuandika hivi: mwisho wa maisha yangu ni muhimu sana kuliko mwanzo wake. Kwa maana kwamba mwanzo wa maisha yako unaweza ukawa mgumu, lakini mwisho wako ukawa mzuri sana. Mwanzo wa maisha yako unaweza ukawa mgumu, lakini mwisho ukawa mzuri sana. Kwa hiyo inategemea na vile ambavyo wewe mwenyewe unataka maisha yako yawe. Lakini mwanzo wa maisha ya kwako, mwanzo wa maisha ya kwako sio mzuri sana kwa kuangalia, lakini mwisho wake lazima uwe mzuri kama umeamua kutembea na Mungu. Kama umeamua kutembea na Mungu. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba mtu ambaye ameamua kutembea na Mungu, mfumo wa maisha yake sio sawa na mtu ambaye anatembea bila Mungu. Amen. Mwisho wa maisha yako ni muhimu sana kuliko mwanzo wa maisha yako. Mhubiri 7:8-9. Mhubiri 7:8-9. Mhubiri 7:8-9. Mwingine atafungua Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza 20:11 na mwingine Hagai 2:9. Tarudia, Mhubiri 7:8-9 na Wafalme wa Kwanza 20:11 na mwingine Hagai 1, Hagai 2:9. Ukipata naomba unisomee.
Biblia inasema
Naam, hiyo ni Mhubiri, ha?